Ninawashukuru kwanza kwa kuja ili tuweze kujadiliana na ndugu zangu wa Tanzania kuhusiana na mustakabali wa taifa letu. Na kuna mambo kadhaa ambayo binafsi na kama Mtanzania na kama mwananchi wa kawaida nimeona ni vema na mimi nikayaongelea, kwa sababu ibara ya 18 ya katiba yetu inaturuhusu kuzungumza bila kuvunja sheria za nchi yetu. Kwanza nawasalimu, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Kwa wale ambao hamnifahamu, lakini kwa mnaonifahamu nadhani tumezoeana wakati mwingi na wakati mwingine pia tunapotea na wakati mwingine tunaibuka ili tuweze kuzungumza na kubadilishana mawazo kuhusiana na swala zima la nchi yetu. Moja jambo kubwa ambalo nimewaita ndugu waandishi wa habari tuweze kujadiliana na kuzungumza na wananchi ni swala zima la mwanaharakati anaitwa Maria Philemon Sarungi. Kwa kweli ninamshauri kwa nia njema sana. Nimekuwa nikifuatilia peji zake, sio yeye, wako wengi. Yeye anaongoza tu lile kundi. Kwa nia njema sana sana, kama Mtanzania mwenzake, apunguze ama aache kabisa harakati zake za kumkejeli na kumkashifu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzake wamepumzika. Unajua rais ni kiongozi mkubwa sana katika nchi yetu. Na mataifa ya wenzetu, Mheshimiwa Rais analindwa kwa maneno haya ya madogo madogo kwenye social media, kwenye vyombo vya habari. Kuna utaratibu wa kumlinda na kumdefend rais wa nchi. Sasa mfano majirani tu hapo Kenya. Kenya ukimgusa rais wao, hata kama ana mabaya kiasi gani, Wakenya wote wanakushambulia. Kwa hiyo Watanzania tuwe na utaratibu, mtu akishakuwa kiongozi wa nchi, wajibu wa raia na wajibu wa wananchi ni kumtetea na kumlinda kiongozi huyo wa nchi husika. Wajibu wetu sisi kama Watanzania ni kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa nguvu zote, kwa sababu ni kiongozi wetu, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya taifa letu. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kumlinda dhidi ya maadui. Maadui huwezi kusema ni wale tu ambao wanakuja kupigana, labda wana mpango wa kupigana na nchi yetu, jambo ambalo pia halipo na halitotokea. Adui ni yule yoyote ambaye anamtukana rais, anamdhalilisha rais, anamkejeli rais mbele ya umma. Huyo ni adui namba moja katika taifa letu. Kwa hiyo namshauri sana mwanaharakati Maria Sarungi kwa nia njema sana na kwa hekima kubwa, umuache Mheshimiwa Rais wetu, anafanya kazi zake vizuri. Mheshimiwa Rais Samia hakukaa hapo kama yeye, amewekwa hapo kwa mujibu wa katiba ama kwa mujibu wa sheria ambayo ndio katiba mama, kuongoza taifa letu la Tanzania. Sasa unapokuwa unatunga uongo, unatengeneza uongo, unamdhalilisha rais, unamsema vibaya rais kwenye mitandao ya kijamii mle, una account zaidi karibu 30, unampa huyu, unampa huyu, lakini lengo ni kumdhalilisha Mheshimiwa Rais. Mtu akishakuwa rais lazima tumtetee na lazima tumsemee mema. Mimi ni tofauti na chawa. Siku zote nimekuwa nasema mimi ni mwanaharakati huru kama alivyo Maria Sarungi na wanaharakati wengine. Mimi sio chawa. Naomba pia hilo mlijue kwamba mimi sio chawa. Mimi ni mwanaharakati huru. Na kwenye nchi yoyote ile lazima kuna wale wanaharakati ambao wanaopozi serikali na kuna wanaharakati ambao wanaunga mkono serikali. Mimi niko upande wa wanaharakati ambao tunaiunga mkono serikali. Na Tanzania ipo.
Na wajibu wetu sisi, kila rais anayekuja, wajibu wetu ni kumtetea na kumlinda na kumsemea, kwa sababu ndio wajibu wetu sisi wanaharakati ambao tuko kwenye mlengo wa kulia. Mlengo wa kulia ni mlengo ambao unaisupport serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia hakujiweka hapo, kawekwa na wananchi kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naomba sana wanaharakati wenzangu ambao mmekuwa na utaratibu wa kumshambulia Mheshimiwa Rais mitandaoni, acha. Acha kabisa. Na kwa sababu kiongozi wao ni dada yangu mimi, tunatoka naye kanda maalum kule, Maria Sarungi. Nimekutaja kwa sababu wewe ndiye unayeongoza kupotosha umma kuhusu rais wetu. Unaongoza kupotosha umma kupitia peji zako nyingi sana ndani ya social media, kumzungumzia rais negatively, tena mengine kwa kuomba tu na kwa kuzusha tu. Rais ni binadamu, rais ana familia, na lazima pia hilo ulijue. Kama ambavyo wewe una baba yako ambaye ni mzee wangu pia, Mzee Sarungi. Watu wanamheshimu Mzee Sarungi kwa mema mengi aliyoyafanya. Mzee Sarungi alikuwa ni mmoja wa viongozi wazuri sana na hodari katika nchi yetu. Mimi ni sehemu ya watu wanaomheshimu sana Mzee Sarungi. Namchukulia kama mzee wangu kabisa, na huwezi kukuta ninamtukana yule mzee kwa sababu ameitumikia nchi yetu vizuri. Kama ambavyo sisi tunamheshimu baba yetu mstaafu Mheshimiwa Philemon Sarungi, tunakushauri na wewe Maria Sarungi pia umheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kama mzazi, kama mama, kama rais wa nchi. Tunakushauri. Na ushauri una mawili, kupokea ama ukataa. Lakini mimi nakuomba tena na tena, achana na habari ya kupotosha kuhusiana na Mheshimiwa Rais wetu. Kazi zinaendelea katika nchi yetu. Miradi mingapi Mheshimiwa Rais ameshaifanya? Kwa sababu wakati mwingine tusimzungumzie negatively tu, tuangalie pia ni mambo gani ambayo Mheshimiwa Rais kayafanya. Moja, baada ya mtangulizi wake kutoweka mbele ya uso wa dunia, kuna miradi mingi sana ambayo ilikuwa ya kimkakati. Inajulikana. Mara nyingi watu tunapenda kureview ili kumuonyesha Maria Sarungi na wanaharakati wengine kwamba huwezi kuzungumzia mabaya tu ya Mheshimiwa Rais, haiwezekani. Yako mazuri ameyafanya. Na moja ya mazuri ni kwenye kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa na amani, kuwa moja, pamoja na mapungufu yetu mengi tulionayo, lakini Tanzania imeendelea kuwa moja na imeendelea kuwa na amani. Makabila tunaheshimiana kama kawaida. Vijana, wazee, wakina mama, watoto, wasichana wanaheshimiana kama kawaida kulingana na tamaduni zetu. Kwa hiyo hiyo ni moja, kwamba nchi kama nchi tumeendelea kuwa wamoja, tumeendelea kufanya kazi pamoja na tumeendelea kuheshimiana. Kwa hiyo rais wa nchi kama rais wa nchi lazima tuendelee kumheshimu, na utamaduni huu ndio unaifanya Tanzania itofautiane na mataifa mengine, kwamba rais ni kiongozi na lazima tuheshimiane. Tunamheshimu kwa sababu ya nafasi yake kama mkuu wa nchi. Kama mkuu wa nchi. Na kwa sababu yeye amechukua nchi, anaendeleza yale ambayo wakina Mwalimu Nyerere na wenzake mpaka wakina Magufuli na kina Kikwete, kina Mheshimiwa Mkapa, kina Mwinyi wameyafanya, yeye anaendeleza. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba rais wetu analindwa, na kulindwa kwenyewe ni pamoja na kumsemea. Kwa hiyo mimi namuomba sana Maria Sarungi kwa nia njema sana, kwa hekima kubwa, uachane na Mheshimiwa Rais wetu. Punguza habari za kupotosha mitandaoni kuhusu Mheshimiwa Rais wetu. Unajua hii ni nchi, Tanzania ni nchi. Usije ukadhani kwamba hili ni taifa tu la kawaida. Tanzania ni taifa kubwa sana ambalo kwa ukiliangalia tu kirahisi rahisi unadhani ni nchi ndogo, lakini nchi ni nchi kubwa sana, kwa sababu historia inaonyesha namna ambavyo taifa letu limesaidia mataifa mengi katika bara la Afrika. Na ukitaka kuangalia, angalia hata mahusiano ya nchi yetu na mataifa mengine yako imara na yanaendelea kuwa imara. Kwa hiyo nakuomba sana upunguze ajenda zako za kumshambulia Mheshimiwa Rais mitandaoni. Narudia tena, ninakuomba uache Uache kabisa kumshambulia Mheshimiwa Rais mitandaoni. Narudia tena, wanaharakati wenzako wanaojiamini wanafanya harakati zao wakiwa ndani ya taifa lao. Wewe unafanya harakati zako ukiwa nje ya nchi. Kama unajiamini, sirudi Tanzania hapa tufanye harakati. Sisi wengine wanavyotuona kina Cyprian Majura Musiba, tunafanya harakati zetu tukiwa ndani ya Tanzania. Whether tunapitia magumu gani, mazuri gani, tuko hapa. Na tumesha hapa kwamba kama ni kufa tutafia hapa. Kama ni kuzikwa tutazikwa hapa hapa ndo nyumbani. Sio wewe unafanya harakati huko nje ya nchi, unatukana viongozi, unadhalilisha viongozi, viongozi wenyewe na wenyewe wana familia zao, wana watoto wao, wana wajukuu zao. Sasa si vizuri sana kuleta taharuki katika taifa kwa sababu tu wewe uko verified Twitter. Tumepambana sana na watu hapa kina Mange Kimambi, tumepambana nao. Wanakuwa, namshukuru Mange kwamba sasa anakuwa, amekuwa mtu mzima, na kama ambavyo hata mimi sasa nakuwa mtu mzima, naona hata sura tu inabadilika. Yaani lazima watu tubadilike kulingana na age pia, kulingana na hatua tunazopiga. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kumshukuru Mange Kimambi kwa kuamua kujiondoa kwenye mambo ya kudhalilisha nchi, kudhalilisha serikali. Atulie na familia yake, afanye mambo ya maendeleo ya kwake binafsi, kwa sababu dunia hii ni mapito, tunapita. Namshukuru sana kwa hilo, kwa sababu kama Mtanzania mimi nimefurahishwa na ambacho amekifanya, kwamba ameamua kujiondoa kwenye mambo ya kudhalilisha watu na kudhalilisha nchi. Ameamua kupumzika. Na hii inaonyesha kwamba watu tunakuwa, tunabadilika. Mange Kimambi sasa anakaribia kupata mjukuu kama nilivyo mimi. Yaani sisi ni watu wazima. Kwa sababu ukiangalia kijana wake yule ama yule mwanaye wa kike, ni kwamba ni kama anaweza kupata mjukuu muda wowote. Kwa hiyo kwa nini uendelee kupambana na serikali, kudhalilisha serikali, utokane na serikali, utokane viongozi? Haina tija. Kwa hiyo namshauri Maria Sarungi aige mfano wa Mange Kimambi, na yeye afanye shughuli zake za maendeleo, yeye na familia yake. Lakini kuendelea kumdhalilisha rais, kumtukana rais, kumzushia uongo na kufanya mambo ambayo hayana mbele wala nyuma, si jambo jema. Rais Samia ni rais wetu kama taifa. Rais Samia sio rais wa mtu, ni rais wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo unapopambana na rais wa nchi si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na sio Maria Sarungi tu, ninawaonya wote ambao wanaendelea na tabia zao za kumshambulia rais bila evidence, bila ushahidi. Rais ni kiongozi mkuu wa nchi hii, na yeye ni binadamu, na yeye ana damu. Haya mambo ya kuwa anadhalilishwa tu, anatukanwa tu, afu mnadhani kwamba watu hatuwezi kusema. Tupo, tunaweza tukasema tu. Tunakuja tunasema, tunawaonya kwamba acheni kumdhalilisha na kumpotosha umma kuhusu rais. Rais Samia anafanya mambo makubwa mazuri na yanaonekana. Leo watu wanafurahia SGR, amekamilisha SGR. Lakini kikubwa na cha ajabu sana ambacho na ningeomba pia nihamie hapo, ni masikitiko yangu ambayo namna Watanzania wenzetu wanatumika na maadui zetu kuhujumu reli ya SGR. Mimi binafsi, ninao watu waliokamatwa, ninazo picha zao. Ukiziona zile picha utasikitika sana. Kama kuna Watanzania katika Dodoma hii, katika Dar es Salaam hii, katika Arusha hii, katika Mwanza hii na katika nchi hii ambao wanawaza kuhujumu mradi mkubwa wa trilioni karibu 7. Watu wanaenda kung'oa mataruma, wanakata nyaya za umeme usiku, wanaondoa baadhi ya vitu, miundombinu ya reli kwa matakwa yao. Nani anawatuma? Kwa hiyo kama Watanzania tujifunze kulinda rasilimali zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Reli hii itakaa miaka 100. Leo tupo, kesho hatupo. Wajibu wetu kama viongozi na kama raia na kama wananchi ni kulinda miundombinu hii adimu ambayo imetumia fedha nyingi za walipa kodi wa Tanzania kuilinda. Na nasikitika tu kwamba hata shirika la reli lenyewe Tanzania halijatoa statement kali. Nitarajia kwamba baadhi ya watu wanaohusika na kulinda usalama wa reli ile, likiwemo shirika la reli Tanzania, wangetoa taarifa kali na onyo kali kwa wale wote ambao wana plani ama wanapanga kuhujumu reli ile. Na ninawaomba Watanzania wenzangu, Tuheshimu reli hiyo, tuheshimu hata lile bwawa la umeme na miundombinu yote nchi yetu, barabara na mambo mengine, tuilinde kwa maslahi ya taifa letu. Tusihujumu miundombinu hii, itatusaidia. Na mimi nasikitika tu kwamba labda kwa sababu viongozi wengine ni wapole. Hawa mimi nimetumiwa, ndugu mwandishi, nimetumiwa picha za watu kama sikosei ni watatu wamekamatwa red handed kwenye reli ya SGR, na kama sikosei ni Dodoma. Red handed unamkamata mtu anataka kung'oa reli, wanakata nyaya zile, wamekamatwa. Na mimi picha ninazo kwenye simu yangu. Hao watu hao hata mahakamani hawakutakiwa kufika. Unajua mambo ya kusema kwamba tunaongozwa kwa mujibu wa sheria ni hatari sana. Unaharibu reli yenye gharama ya trilioni 7 kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Yaani unataka uharibu taifa zima kwa mtu mmoja ambaye anakutuma, aidha wajinga wenzako tu kwa anakutuma na nini, unaenda kuvuruga reli ambayo imegharimu mapesa mengi. Sisi ambao tumeshuhudia uanzishwaji na mipango ya kuanza kwa reli hii, ndio maana unatuona tuna hasira. Mimi nilikuwa sehemu ya watu waliokuwa wanapigia debe sana kuhusu ile reli. Na bahati nzuri hata baadhi ya maeneo nilikuwa ninafika pia nashirikishwa. Yaani kuona mradi kama huu unataka kuharibiwa na watu, hata mahakamani wakafanya nini? Na watu wameshakamatwa. Hakuna sababu hata wakapeleka mahakamani. Wamekamatwa. Ndugu waandishi, nitawaonyesha hizo picha, nitawatumia muwe nazo na nyie. Muone Watanzania wenzetu baadhi walivyo na akili mbovu, wanaharibu miundombinu ya taifa. Alafu shirika la reli Tanzania wamekaa tu. Yaani ukiangalia ile statement ya Kadogosa, ni statement gani ile statement ambayo haina hata nguvu? Watu wamekamatwa ndani ya reli, wanafanya hujuma. Wewe mkuu wa shirika la reli unaongea kirahisi rahisi tu, kisiasa siasa tu. Why not usiende site ukaangalie na unawaonyesha watu kwamba watu wameharibu reli hii hapa, tunachukua hatua kali. Unaongea kirahisi rahisi tu, kisiasa siasa tu. Nchi hii, yani nchi hii unajua tatizo siasa imekuwa kila sehemu siasa. Siasa wakati mwingine inaharibu sana maendeleo ya nchi yetu. Siasa tu kila sehemu siasa, hata kwenye mambo ya msingi watu wanaweka siasa. Reli kama hii ikiharibika, hii ni ujinga mtupu. Tungejenga hata madarasa basi, hata mambo mengine. Trilioni 7 unakwenda kung'oa taaruma la reli, unakata waya wa umeme. Wale watu wanawauliza nani kawatuma? Yaani ningekuwa mimi wale wangetaja watu wote wanaowatuma. Na mimi naamini sio wao tu. Uwe serikalini, uwe si wapi, utaje. Ukishajulikana umehusika kwenye hilo saga, lazima uchukuliwe hatua. Kwa hiyo nimeona nigusia na mimi hilo kidogo. Sijafurahishwa mimi na shirika la reli, taarifa ya shirika la reli, hujuma ndani ya SGR, alafu shirika la nani, uongozi wa shirika unatoa taarifa, utakiwa unatoa taarifa ya harusi. Yaani taarifa yao ni kama walikuwa wanaalika watu kwenda kwenye harusi. Baada ya kuwa wakali kwenye mambo ya msingi, wanatoa taarifa kirahisi rahisi hivi. Shirika la reli SGR hii inapohujumiwa, unahujumu taifa. Hujuma dhidi ya SGR ni kuhujumu taifa. Halafu unacheka cheka, unatoa taarifa nyepesi nyepesi tu. Watu wamekamatwa red handed, wanafanya hujuma kwenye hiyo reli ya SGR. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wenzangu, tuachane na tamaa, tuachane na habari ya kutaka kuhujumu rasilimali zetu. SGR ni rasilimali yetu sisi kama Watanzania. Bwawa la umeme la Nyerere ni rasilimali zetu. Barabara na miundombinu mingine yote, ndege na mambo kama hayo, tuilinde. Yawezekana viongozi wetu waliopewa dhamana kwenye wizara na kwenye maeneo mengine ni wapole, lakini tusitumie upole wa viongozi wetu kuharibu miundombinu hii. Ni kwa faida yetu wenyewe, hii ipo kwa ajili yetu wenyewe. Tuilinde miundombinu hii, lakini si jambo jema sana na lenye afya kuharibu miundombinu ambayo Tanzania ama taifa limetumia mamilioni ya fedha kuijenga. Leo watu wanafurahia, wanatoka Dar es Salaam Dodoma masaa 3, Dar Morogoro saa 1:30. Tunajiandaa kwenda sasa Dar Mwanza kwa masaa 4 mpaka 5, kutoka masaa karibu 15 kwenye mabasi. Leo wewe unaenda kuharibu miundombinu yetu. Ni jambo baya sana, na mimi naongea kama mwanaharakati huru. Unajua huwa napenda kuambia watu kwamba mimi hapa ninaongea sijatumwa na Ikulu. Mimi sio mfanyakazi wa Ikulu.
Mimi sio mfanyakazi wa CCM, mimi sio mfanyakazi wa shirika la reli, mimi ni mwanaharakati kama wanaharakati wengine. Wanaharakati wangu mimi tunalinda miundombinu hii na rasilimali hizi. Maana kuna wengine tu akili zao ni mbovu mbovu. Wakiniona tu huyo jamaa katumwa na mimi sifanyi kazi serikalini wala sina kazi yoyote serikalini. Naongea kama mwanaharakati huru kama walivyo wanaharakati wa kina Maria Sarungi. Nikimaliza hilo nije kwenye jambo la tatu kabla sijawaruhusu mniulize. Nilikuwa ninaomba kuuliza kama wanachama wa Chadema wana taarifa ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe alipo. Kwa sababu Mbowe sasa hivi ni kama mwezi alionekana mara moja tu, haijulikani yuko wapi. Kwa hiyo ningemuomba uongozi wa Chadema, sababu Mbowe ni kiongozi pia wa taasisi. Mbowe ni Mtanzania kama mimi, Mbowe ni Mtanzania kama wewe. Inaonekana amenyong'onyea au amepotea ama yuko wapi. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa Chadema utupe taarifa sahihi kuhusiana na alipo Freeman Aikaeli Mbowe, kwa sababu mimi nina mwezi sasa sijamuona. Si makao makuu namuona Mrema, namuona Tundu Lissu juzi ndo kaibuka, lakini Freeman Mbowe, hata John Mnyika pia uonekanaji wake umekuwa ni wa machale machale, haielewi au bado anaishi kanisani. Maana kuna watu walituambia kwamba amejificha kanisani. Sasa anajificha kwa nini? Tuliambiwa kwamba Mbowe yuko kanisani na Mnyika yuko kanisani. Wale ni Watanzania wenzetu. Wajibu wetu ni kutaka kujua kwamba wako wapi. Kwa hiyo nitumie muda huu kuwaomba wanachadema wote nchi nzima, watuambie Watanzania alipo Freeman Aikaeli Mbowe. Kama ni mgonjwa tuambiwe, tunaweza tukachanga sisi, na mimi naweza nikachanga pia, ili Mbowe aweze kutibiwa. Kama sio mgonjwa tuambiwe Mbowe yuko wapi, Freeman Mbowe yuko wapi? Ndio tunataka tujue hilo. Lakini pia kukosekana kwa Mbowe kumeathiri hata Chadema pia. Tumeangalia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Mbowe ameibuka mara moja tu akiwa Machame, anaongea akiwa amechoka. Ndio kitu ambacho kinanisikitisha mimi. Umepita mwezi sasa na nusu, Mbowe kaibuka mara moja tu, hatujamuona tena. Uchaguzi wa serikali za mitaa upo. Sasa watu wanajiandaa kwenda kwenye kampeni. Mwenyekiti wa Chadema haonekani, katibu wa Chadema haonekani. Tundu Lissu amerudi juzi kutoka kwenye nchi yake huko, maana kwa wale msiojua Lissu ana passport mbili, ni raia wa nchi mbili. Watoto wake wote pia ni maraia wa nchi ya huko, sio raia wa Tanzania. Haya, tunamuona Lissu karudi. Je, mwenyekiti wake yuko wapi? Katibu wake yuko wapi? Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio huo, tunaenda kwenye kampeni. Sasa ninamshauri pia Maria Sarungi ajaribu kutafuta uongozi wa Chadema na kuwauliza alipo mwenyekiti wenu Freeman Mbowe yuko wapi. Maana kama anaumwa, kwa Tanzania tunapaswa kujua kwamba Mbowe anaumwa, na kama haumwi Mbowe yuko wapi, na kama yuko likizo tujue yuko likizo Machame au yuko Dar es Salaam ama yuko Dubai kwenye nyumba zake zile. Tunataka kujua kama Watanzania, na mimi hapa nahoji kama Mtanzania tu. Nahoji kama Mtanzania kutaka kujua mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe yuko wapi. Maana haonekani popote kwenye kipindi hiki kigumu ambacho ni cha kampeni kuelekea kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanachadema wanalalamika wameenguliwa kwenye uchaguzi huu. Mimi nimefuatilia pia kama mwanaharakati. Chadema wanaendesha chama chao kwa propaganda. Ukweli ni kwamba asilimia 89 ya Tanzania hawakusimamisha watu. Na Tundu Lissu aliwahi kudeclare hiyo. Chadema hawako na watu. Dodoma tu pale peke yake karibu asilimia 90 ni CCM amesimamisha vitongoji na vijiji. Chadema asilimia chache tu. Lakini mtu wao mmoja tu akishaondolewa labda kwa sababu amesahau kuandika jina, zengwe linaanza. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba kukosekana kwa Freeman Mbowe tangu awali pamoja na John Mnyika kama katibu na kuachia chama Tundu Lissu, John Mrema ambaye ni kiongozi mdogo tu, rafiki yangu yule, yeye kwenye chama ni kiongozi mdogo tu, ndio waendeshe hiki chama, inaonesha kwamba ndani ya Chadema kuna shida. Kama Freeman Mbowe haumwi, na tumezoea kumuona Mwamba, anaitwa Mwamba yule.
Anaonekana maeneo mengi mbalimbali, lakini mwamba huyu safari hii pamoja na kwamba uchaguzi unamkabili hapo mbele, haonekani. Haonekani. Kwa hiyo wanachadema tunaomba mtuambie Freeman Mbowe yuko wapi? Anaumwa? Na kama haumwi yuko wapi? Na kama anaumwa anatibiwa na nani? Anatibiwa Tanzania hapa ama ametibiwa nje ya nchi? Tujue. Kwa sababu ni kiongozi wa chama, chama kile kimesajiliwa Tanzania, na sisi wote tuna haki ya msingi ya kuhoji ndani ya vyama vya siasa, iwe CCM, iwe Chadema, iwe kile chama cha yule jamaa yule mjanja mjanja yule. Hivyo Chadema ni chama kikubwa, lazima watu tujue mwenyekiti wake yuko wapi, katibu wake yuko wapi. Maana awali tuliambiwa walikuwa wako kanisani, sio wanalala makanisani huko, bado wako kanisani. Kwani bado wanatafutwa Mnyika? Maana Mnyika naye hatumuoni, na uchaguzi ndio huo. Hatuoni mikakati yoyote ya Chadema kupiga kampeni au kufanya kampeni au mikakati ya kutafuta ushindi. Ni kulalamika tu mitandaoni. Aliyewaambia Chadema kwamba uchaguzi unafanyika kwenye mitandao ni nani? Uchaguzi wa nchi hii haufanyiki ndani ya social media bro. Chadema mnapaswa kubadilika. Nendeni site kama anavyofanya Boniai. Mimi yule Boniai, Chadema pale kuna mtu mmoja anaitwa Boniai. Boniai ndiye mwanasiasa sasa hivi ndani ya Chadema. Yaani Chadema amebaki na mtu mmoja tu anaitwa Boniai. Wengine wote ni chawa wa CCM ukimtoa Boniai. Labda kwa mbali na Tundu Lissu. Yaani ukimtoa Tundu Lissu na Boniai, waliobaki Chadema wote ni chawa wa CCM. Kabisa. Boniai anaenda site. Tundu Lissu anaenda site. Wao wengine ni kulalamika mitandaoni tu. Aliyewaambia kwamba mitandao ndio inapiga kura ni nani? Mitandao haipigi kura. Nenda site kapambane na CCM kwenye uwanja. Sio mnalalamika tu, oh tumeambiwa si hamna. Nendeni site. Hoja yangu, Freeman Mbowe yuko wapi na Mnyika yuko wapi? Nahisi niishie hapo. Kwa sababu unajua nimeangalia sana, kuna upotoshaji mkubwa unaendelea sana ndani ya mitandao kuhusu rais wetu na hakuna anayezungumza. Unajua dunia iko hivi, upotoshaji ukiendelea sana alafu hakuna anayejibu unakuwa kweli. Yaani Watanzania wako hivi, social media ina nguvu sana sasa hivi. Kwa hiyo unaporuhusu wapotoshaji waendelee kupotosha, na kibaya zaidi wenzetu wale wako verified. Twitter wame verify kuanzia Instagram mpaka Twitter yenyewe na hata Facebook wako verified. Unajua hii mitandao ukisha kuwa opposition, wazungu wanapenda kuona Afrika inabadilika, na kulikuwa na mkakati kabisa mahususi wa nchi za Ulaya kuhakikisha kwamba wanaua vyama vya zamani Afrika nzima. Na ukiangalia utaratibu huu, wapinzani wote Afrika nzima wanakuwa verified, tofauti na vyama tawala. Kwa hiyo wapinzani wana nguvu sana ndani ya social media kuliko chama tawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wako verified, lakini pia walishafundishwa hata namna ya kudili na social media kwa kufadhiliwa na wazungu. Kwa hiyo plani kubwa sana ya nchi za Ulaya pamoja na mataifa haya makubwa ni kuua vyama vya zamani, yani vyama ambavyo vilipigania uhuru katika nchi husika. Na CCM kumbuka ni chama kilichopigania uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo wako watu wanahangaika kutaka kuiua CCM kama chama cha zamani. Na tumeona mfano Botswana, chama kimeondoka kile kilichopigania uhuru wa Botswana. Nchi nyingi nyingi vyama vilivyopigania uhuru vinaondoka. Ni mpango wa nchi za Ulaya. CCM kinahitaji kuwa na mipango madhubuti. Wasije wakadhani kwamba wao ni chama kikubwa sana, wanaweza wakajikuta wameanguka kama watadharau namna ya kusoma dunia inavyokwenda, siasa za dunia zinavyokwenda. Lazima CCM wadili nazo, wajue kwamba wazungu wale ambao wanataka vyama vya zamani viondolewe katika madaraka, wajiingize mule kwa wazungu, wajue kwamba nini mipango yao wanataka kufanya dhidi ya chama tawala Tanzania. Kwa hiyo moja ya tatizo kubwa sana ni kujisahau. Na vyama hivi vilivyoanguka hivi vyote vilijisahau tu.
Wanajiona kwamba sisi ni wakubwa, hatuwezi kuguswa na mtu yoyote. Lakini wazungu wana mipango yao na wazungu wana akili. Nasemaga wana akili kwa sababu kuna mambo mengi wanatengeneza, sisi tunanunua kwao. Wazungu wana akili sana, hasa kwenye mambo ya siasa, kutaka kuviangusha hivi vyama vya zamani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi na washauri wasije wakadhani wakajisahau, wakadhani kwamba wao ni wakubwa sana, wakasahau kwamba hawa wapinzani hawa wana mahusiano na baadhi ya mataifa ya nje wenye akili kubwa na wenye fedha. Kwa hiyo sio kujisahau, sio kujisahau. Lazima muda mwingi CCM iwe inajifunza, ijifunze. Ijifunze kutokana na makosa yake, ijifunze kutokana na mazuri yake, ijifunze ilipotoka, ilipo na inapokwenda, kwa sababu dunia inabadilika na kizazi kinabadilika. Ukizungumzia Tanzania hawezi kusema kwamba kizazi changu mimi na kizazi cha watu wengine na nyinyi waandishi wa habari vijana ni watu wanabadilika, na nyinyi mna watoto wenu watakuja, watazaa watoto watabadilika. Kwa hiyo wanakuja na mawazo tofauti tofauti. CCM lazima wawe kila wakati kuna wakati walisema wanajivua gamba. Kila wakati watafute namna ya kujivua gamba. Waende na namna dunia inavyokwenda, na namna dunia inavyokwenda. Wasije wakadhani kwamba vyama vingine vinaanguka hivi hawakuwa na misingi. Vyama vya zamani vinaanguka vilikuwa na misingi, lakini vimeanguka. Leo KANU imepotea pale Kenya, imepotea. Ukija kusini huku juzi Afrika Kusini, ANC nayo ilikuwa inaanguka. Ilikuwa inaanguka, iliponea chupuchupu tu. Sasa chama hiki kikubwa cha CCM lazima kila wakati kiwe kinawaza tufanye nini ili kuepuka na dhama ambayo inaweza kaikuta hata wao. Lazima wajifunze kila wakati, lazima wabadilike. Na kubadilika ni kuangalia hiki kizazi chenu nyinyi, waandishi wa habari vijana nyinyi, kizazi chenu hiki kinataka nini? Kinataka nini? Kinazungumza nini? Matarajio yao ni nini? Kwa hiyo lazima CCM kila wakati wao wanajifunza namna ya kupambana na nchi hizi za Ulaya ambao plani yao namba moja ni kuondoa vyama vyote vya zamani vilivyopigania uhuru katika mataifa husika. Na waibia siri tu CCM. Na waibia siri, wasije wakadharau. Mipango madhubuti kabisa ya nchi za Ulaya ni kuondoa vyama vyote vya zamani katika madaraka. Botswana ni taifa ambalo ni tulivu kuliko taifa lolote Afrika. Leo chama kilichokuwa na miaka 60 karibu kimedondoka. Botswana ni nchi iliyo imara sana. Wananchi wake ni kama Watanzania. Hawapendi vurugu, hawapendi vurugu kama tulivyo Watanzania. Kwa hiyo CCM lazima wajifunze kila wakati na kila dakika. Ile fitina fitina ndani ya chama chao wazimalize. Wasiruhusu fitina ziingie ndani ya chama chao kuelekea kwenye, maana machaguzi haya yana mambo mengi. Ndani ya CCM mle namo sasa hivi watu wanatafuta kula. Watu wanatafuta kula, kipindi cha kula hiki wanatafuta kula. Kwa hiyo watu wakiwa wanatafuta kula mule wanatengeneza vikundi mule ndani ya chama chao humo, wanatengeneza vikundi mule. Sasa hivyo vikundi lazima wahakikishe kwamba wanavingoa na wanaviondoa. Wanaweka chama kinakuwa kimoja. Chama kinakuwa kimoja ili wanapokwenda kwenye uchaguzi isije ikaleta balaa lingine kama ilivyofanyika huko Botswana, South Africa kwa bwana, hata hapo Zimbabwe kwa bwana Mnangagwa hapo ndipo kulikuwa na shida kidogo. Kwa hiyo vyama vya zamani hivi lazima vijilinde, lazima vijipange kupambana na dhoruba hili ambalo linapita linataka kuondoa hivi vyama vya zamani ama vyama vilivyopigania uhuru. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi lazima kijue kwamba kina wajibu wa kuhakikisha kwamba raia wake na wananchi wake wanabaki kuwa kitu kimoja. Wanabaki kuwa kitu kimoja, lakini pia Chama cha Mapinduzi lazima kijue kwamba kuna shida ndani, kuna tatizo la ajira lipo, tatizo la ajira lipo. Vijana hawa matarajio yao ni nini kwenye swala la ajira? Lazima kama chama wajue kwamba nchi lazima ihakikishe kwamba inatengeneza mipango madhubuti ya ajira katika taifa letu. Ajira lazima na lazima CCM ijue kwamba ni tatizo lipo. Ni tatizo. Ajira ni moja ya tatizo katika nchi yetu. Lazima wajue namna ya kupambana nalo. Mazao ya wakulima, bei za mazao za wakulima na soko la bidhaa za wakulima wetu na wafugaji wetu na maeneo mengine yote kwenye mambo ya elimu, afya na mambo ya umeme. Sasa CCM imeshatatua. Umeme imeshatatua.
Kwenye barabara imejitahidi, kwenye usafiri angalau kuna ahueni. Lakini lazima ijue kwamba hawa wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu, hawa vijana wanakuja mtaani kufanya nini? Wamewaandalia nini katika mtaa? Kwa sababu matumaini ya wasomi wetu katika nchi yetu ni kwamba anapomaliza chuo kikuu anatarajia kitu kutoka katika serikali yake. Je, serikali imewaandalia nini? Miundombinu gani wameiandaa kwa ajili ya vijana hawa wanaomaliza vyuo vikuu? Lakini ukiacha wanaomaliza vyuo vikuu, kuna watu wanamaliza darasa la 7 hawaendi kujiunga na kidato cha 4, hawaendi kujiunga na kidato cha 6, cha 6 kwenda vyuo, wanabaki pale mtaani. Wanawaandaaje hawa? Nazungumza namna ambavyo vyama vinavyodondoka. Kwa hiyo lazima kama chama tawala kiangalie ni namna gani wanaweza wakawasaidia hawa vijana aidha kujiajiri. Wanajiajiri kivipi? Mitaji hiyo ipo, miundombinu ya mitaji ya vijana wanaomaliza vyuo vikuu kujiajiri ipo. Hizo fedha zinazotolewa kama mikopo kwa vijana zinasimamiwa ipasavyo na vijana wanazipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani chama lazima kiwe na utaratibu wa kufanya analysis. Sio analysis wakati wa vikao tu. CCM wanapaswa waunde timu ya wataalamu wenye akili kubwa wanaoona miaka 50 kabla kwamba kutatokea nini baada ya miaka 50 ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanaunda jopo hilo ambalo litakuwa linawashauri kila baada ya miezi 6, kila baada ya mwaka, ama kila baada ya nusu mwaka, wanakaa wanashauriana. Think tank. Acha sisi ipo, halmashauri kuu ipo, mkutano mkuu. Hivyo hao watu wawe watu special kwa ajili ya kushauri hiki chama. Siasa zinavyokwenda za mataifa mengine ya dunia, mataifa mengine ya dunia, Afrika Kusini huku, kaskazini, magharibi, na siasa zinavyokwenda huko, wanafanya analysis. Marekani, taifa kubwa hili, Urusi na mataifa mengine ya Ulaya, wanafanya analysis. Chama chetu kimefikia wapi kama chama tawala? Je, wananchi wanakidhi haja na chama hiki mpaka sasa wanaendelea kukidhi haja, wanajadiliana. Kwa hiyo nilikuwa natoa ushauri tu kwa chama hiki, wasije wakajisahau. Wasije wakajisahau. Wow. Tanzania sasa watu ni wengi na wanazidi kuzaliwa, na wasomi ni wengi na wasiosoma ni wengi. Chama kama chama lazima kila wakati kinakuwa kinajadili, kinaangalia mambo ya kuanza kuparulana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini Cyprian anaongea hivi, anataka ateuliwe nini? Hayo hayana tija, hayana maana. Hayana maana. Yaani chama kama chama lazima kifocus kwenye namna ya kudili na raia, kudili na vijana hawa, kudili na raia, kudili na wakulima na wafugaji, na kudili na nchi kama nchi. Acha mambo ya kufocus personal kwamba Cyprian amerudi bwana, huyu jamaa amerudi. Mimi naongea kama Mtanzania, ninashauri kama Mtanzania. Kwa hiyo usije ukajiona mkubwa. Katika maisha ambayo mimi mzee wangu alinifundisha ni kutojiona mkubwa ukamdharau mdogo, utaanguka.
Kwa tafsiri yake ni kwamba watu itafika mahali watachoka.
Ukiangalia mtiririko, nimejaribu kukuonyesha mtiririko wa kwa nini wananchi wanachoka. Nimekuambia South Africa pale Mandela, pamoja na kwamba aliwasaidia sana na chama chake cha ANC. Wamekwenda, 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 kile chama kikagawanyika. Wakina Malema wakajitoa na nini na nini, mara Zuma kakamatwa akawekwa ndani, Zuma naye kaanzisha chama chake huku. Kwa hiyo ANC kagawanyika. Mwanzo wa kufa ANC ndo hapo. Kwenye uchaguzi uliopita huu karibuni hapa, ANC chupri chupri alikuwa anaondoka. Wa South Africa walikuwa na imani kubwa sana na ANC. Lakini pale kuna ufisadi mkubwa sana ndani ya ANC. Ufisadi mkubwa sana. Na rais wake wa South Africa alishindwa kudili na ule wizi. Maskini South Africa walikuwa ni wengi sana, ukiacha wahamiaji wanaohamia pale kutafuta riziki. Lakini wa South Africa walikuwa na imani na chama kile cha ANC kutokana na Mandela. Mandela wakati anastaafu aliwaambia, hakikisheni hawa watu wanyonge, vijana hawa wa South Africa wanajitegemea, wanapata kazi, wanapata maisha bora, wanajitegemea. Lakini Afrika Kusini hali ilikuwa ni mbaya kuliko maelezo.
Ufisadi mkubwa sana, watu wanajilimbikizia mali. Yaani watu wakaanza kuwaza wazungu tena kwamba ni heri wale wazungu wangetawala wao kuliko mtu mweusi. Botswana ni moja ya taifa ambalo kiuchumi nafikiri ndio linaongoza kwa Afrika. South Africa, Botswana, Nigeria, Algeria pale, Misri wako juu sana kiuchumi. Lakini tunazungumzia SADC. Kwenye ukanda wetu wa SADC, Botswana na South Africa ndo wanalidi kwenye mambo ya uchumi. Na Botswana raia wake ni watulivu sana kama walivyo Tanzania. Lakini kile chama cha miaka karibu 69, 60 kwenda huko mbele kimeanguka. Amechukua mpinzani kijana tu, nafikiri age yangu hii. Kachukua tu pale ndo kawa rais wa Botswana. Kwa nini? Kuna kuchoka na watu inafikia kipindi wanachoka kwamba kwa nini huyu anakula, kwa nini mimi si? Kwa nini huyu anatembelea gari, kwa nini mimi sitembelee gari? Wote hawezi kuwa na magari, hawezi kuwa na maisha mazuri. Lakini lazima kama kiongozi uangalie kwa nini huyu mimi napita, mtoto huyu hajavaa viatu, anatoka makamasi, alafu mtoto wangu mimi yupo kwenye viete anapelekwa shule. Kwa hiyo wananchi lazima kama kiongozi uangalie hilo, uliangalie hilo. Bila kuangalia hilo, mwisho wa siku unaweza ukazama. Na kiongozi mzuri ni yule anayesikiliza mtaani kuna nini, wanaongea nini, wanafunzi wanaongea nini, kuna kitu gani, unatega sikio, unasikiliza wapinzani hawa wanaongea nini, ndani ya chama chako wanaongea kitu gani. Kwa hiyo kilichowakosti ANC ni kutosikiliza wananchi. Kilichowakosti Botswana pale chama chao tawala ni kutowasikiliza wananchi. Na vyama vingine Msumbiji hapa, kama unaona Msumbiji kuna vurugu kubwa sana mpaka leo hapajatulia. Msumbiji yule mpinzani alikuwa na nguvu sana. Vyote ni vyama tawala. Na wakumbushe tena, vyote ni vyama vilivyokomboa nchi zao kusini mwa Afrika. Nimeanza kwa kuambia kwamba wazungu plani yao ni kuondoa vyama vyote ambavyo vilileta uhuru katika nchi za SADC na Afrika kwa ujumla wake. Leo pale Msumbiji kuna waka moto. Mpaka sasa hivi kuna waka moto. Hapajatulia. Na ni karibu tu na sisi pale. Msumbiji ukitoka Mtwara tu pale mguu mmoja huko Msumbiji. Kwa hiyo chama hiki cha CCM lazima kijifunze kutokana na makosa ya vyama vingine. Huwezi kusema CCM huwezi kulinganisha na KANU bana. CCM huwezi kulinganisha na ANC. Misingi ya chama cha Zambia kilicholeta uhuru, misingi ya chama cha Msumbiji, Namibia na Tanzania ulikuwa ni huu mmoja tu. Misingi yake ilikuwa ni kuleta usawa miongoni mwa raia wake. Lakini huo usawa unapotea, unaenda unapotea. Tunapata watu wengi wanajilimbikizia mali, matajiri ambao utajiri wao haulipi kodi wanakuwa ni wengi, kunakuwa na mafisadi wengi, alafu maskini wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tumetoka South Africa pale, tumekuja Botswana. Botswana leo imeanguka. Chama tawala kile kilichopigania uhuru kimeanguka. South Africa kiliponea chupuchupu. Zambia biashara ishaisha kitambo. Kenya biashara ishaisha kitambo. Kwa hiyo lazima watu wanawaza kwamba tunachoka. Tunachoka kwa sababu na lazima ufikirie hilo kwamba wakichoka nini kitatokea. Kwa hiyo kama chama lazima kila wakati mwe mnawaza baada ya sasa nini kitatokea? Nini kitatokea? Nini kitatokea? Lazima uwaze hivyo. Baada ya sasa nini kitatokea? Na usifikiri kwamba Watanzania ni wale wale tu wa miaka yote. Tunabadilika. Tunazaa sisi na watoto wetu wanazaa na wao wanazaa, vizazi vinabadilika. Hawezi kuwa wale wale. Kwa hiyo kama kiongozi lazima muda mwingi na muda wote unawaza kwamba baada ya kizazi hiki kupita kitakachokuja kitanielewa, kitanielewa, kitanielewa. Wanaongea nini? Unatega sikio, wanawaza nini hawa? Wanaongea kitu gani? Unawasikiliza. Ukisikiliza unajua namna ya kusolve problems zao. Ukidharau hizo problems zitakuja kuleta shida baadaye. Kama ilivyo Botswana hapo tumeona, South Africa ilikuwa chupuchupuri. Tunaona Msumbiji hali ilivyo. Kwa hiyo kama taifa, chama hiki mimi nakipenda, ndio maana nawashauri kwa nia njema sana. Wakati mwingine kunakuwa na personal attack ambazo hazina tija kwenye chama. Yaani chama kihitaji nyinyi wenyewe mparulani. Hata Chadema wanahitaji kuwa wamoja ndani ya chama chao. Wakitaka wafanikiwe, lazima wawe wamoja ndani ya chama chao. Kama ilivyo CCM kuelekea kwenye chaguzi hizi ndani ya chama, na unajua kuna ubunge, kuna udiwani, urais, na vitu kama hivyo.
Watu wanaparulana sana, wanatafutana sana, jambo ambalo halina afya kwa vyama, halina afya. Halina afya kwa vyama, halina afya kwa raia. Lazima kama chama ubaki na focus yako kama chama kuwasaidia raia. Hawa raia tunawasaidiaje? Hawa maskini, matajiri, vilema ambao sio vilema, nini? Unawasaidiaje watu kama hao? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba mmejikuta nimeongea vitu vingi. Unajua mimi naongea sana na kwa sababu najua vitu vingi na kwa sababu na mimi pia nilikuwa ni mtumishi wa umma, nikaomba tu kustaafu mwenyewe kwa hiari yangu. Nilikuwa na miaka 10 tu. Ni wangapi ambao wanaweza haujafukuzwa, haujakusana na mtu, unasema mimi naomba tu nipumzike? Ni wachache sana. Kwa sababu duniani hapa ni sehemu ya kupita tu. Mimi kwa mfano, mimi wako watu wananiona ni katili, wako watu wananiona pia ni katili, wako watu wa namna hiyo. Lakini mimi naweza nikawaambia ndugu waandishi, nadhani katika Watanzania watano tu wenye roho nzuri mimi nimo kabisa kabisa. Isipokuwa mimi nina msimamo sana kwenye mambo ya msingi tu. Ndio maana mimi hata kwenye chama hiki tawala, mimi kama mambo yanakwenda horobo horobo, mimi si nilikuwa nawaambia kwa nini mnakosea? Yaani chama kama chama lazima udili na watu, hawa watu ndo mabosi wako na ndo waliokuweka. Nakumbuka kuna siku moja niliwahi kumtania marehemu. Nikamwambia usipodili na watu maskini utaanguka. Yawezekana marehemu alikuwa na mapungufu yake pia kama binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Lakini marehemu mliona alidili pia na watu maskini sana, na ndo mpaka leo wanamuimba na kumuota. Kwa sababu katika kitu ambacho huwa kinaniumiza ni pale mimi ninapotembelea gari afu mwingine anatembea kwa mguu. Ndio hamwezi kuwa na magari wote. Mimi saa nyingine naweza nikawa na 100,000 humu nikafika mjini imeisha. Kwa sababu ya wale wanaoombaomba tu wale. Mimi natoa 10, natoa 10, wanakuta umeisha. Kwa hiyo wakati mwingine kama binadamu lazima ujue kwamba duniani hapa tunapita tu. Tunapita tu. Na hata kama ukijifanya wewe ni mwamba wa aina gani, duniani sisi tunaenda chini ya mavumbi tu. Hakuna sababu ya kumdharau mwenzako wala kumdhihaki mwenzako, kumdhalilisha mwenzako. Lakini inapokuja swala la kazi, swala la kazi usije ukamwonea mtu aibu. Kwenye maslahi ya nchi na kwenye maslahi ya taifa, unapowajibika kufanya kazi, unapowajibika kutenda ili Watanzania waokoke, tenda. Usiangalie kwamba unasemwa nini. Unapoamini kwamba nikifanya hichi kitu taifa litanufaika, fanya. Yes, fanya. Usiogope kusemwa, kwa sababu kusemwa kupo tu. Kwa hiyo ndio maana mimi wako watu wanajua mimi ni katili, lakini mimi sio katili. Mimi ni mtu mwema sana. Ukatili wangu mimi ni dhidi ya wezi tu, wahalifu. Mtu ukiwa mwizi, ukiwa fisadi, ukiwa mhalifu, mimi ni katili kwako. Lakini kwa watu wa kawaida huwa napenda kufocus na kusaidia sana watu ambao hawana kitu chochote. Kabisa kabisa. Na ndio maana pia nilijitokezaga mimi nikagombea. Lengo langu ilikuwa ni kwenda, unajua wakati mwingine bungeni ndio unaonesha kipaji chako cha uongozi. Achana na mambo ya kuteuliwa haya. Usiforce kuwa kiongozi. Unajua kuna watu wengine wanaforce, unaona kabisa anatafuta ateuliwe. Uongozi hautafuti kwa kuforce. Uongozi unakuja wenyewe tu. Unakuja wenyewe tu. Kwa hiyo bungeni pale ndio unaweza ukaonyesha kwamba wewe unafanya nini. Unafanya nini? Na kumbuka viongozi wote wa nchi wanatokana na bunge. Kuanzia rais, waziri mkuu, wanatokana na bunge. Na hata makamu ni siasa. Au mambo ya si unateuliwa DC, si RC, si nani, ni vyeo vya kawaida ambavyo havi reflect kwa raia moja kwa moja. Lakini siasa ndio inayoamua maisha ya raia moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa na wanasiasa wajinga, nchi haiwezi kupiga hatua. Kwa hiyo taifa lolote lile linahitaji kuwa na wanasiasa wanaojua umuhimu wa siasa na raia wake. Bahati mbaya sana raia, 99% ya raia wa Tanzania, 99% hawajui kwamba siasa ndiyo inaendesha maisha yao. Wao wanaamini kwamba maisha yao yanaendeshwa na Simba na Yanga. Kumbe siasa inaendesha maisha yao. Yaani mwanasiasa ndo anaamua bei ya sukari, anaamua bei ya unga, bei ya muogo, bei sijui ya pipi, sijui bei ya nini. Ni mwanasiasa. Lakini raia wa Tanzania 99% hawaamini kwamba siasa ndiyo maisha yao. Ndio maana wanakaa pembeni. Hawataki shida. Sasa wanapokaa pembeni, siasa inaingiliwa na watu wa hovyo sana ambao moja hawana wazo la kumsaidia mtu maskini.
Wako watu ni wanasiasa hawawazi kumsaidia mtu maskini. Wako watu wa namna hiyo, wanaangalia ajenge nyumba, asaidie watoto wake. Sasa mimi wakati mwingine unakaa ukimwangalia mwanasiasa mmoja hivi, huyu naye ni mbunge. Yaani huyu naye ni mbunge na anawakilisha watu. Ukienda jimboni kwake pale akai mpaka bunge, yani anamaliza miaka 5 hajawahi kukanyaga kwenye jimbo lake. Lakini akienda na hela na sabuni na kanga na nini, wananchi wanamrudisha. Nonsense. Kwa hiyo nchi yetu inahitaji wanasiasa moja wanaofikiria miaka 50 baadaye. Yaani watu ambao akili zao zina click miaka 50 baadaye. Tunahitaji wanasiasa ambao wanajua nini maana ya siasa na unaweza ukasaidia wananchi wako kwa staili ipi, kwa staili gani. Tunahitaji wanasiasa ambao wana huruma na utu na ubinadamu kwa Watanzania wenzao na kwa raia. Na raia pia wajue kwamba wajibu wao na jukumu lao kubwa ni kuangalia wanasiasa wazuri wanaowafaa. Wasiangalie 10,000, 5,000 au kitunguu swaumu, wasiangalie sukari, wasiangalie muhogo. Waangalie akili ya mtu kwamba tunampeleka bungeni huyu ama tunampeleka kwenye baraza la madiwani la wilaya, atatufaa. Sasa Watanzania kupitia nyinyi vyombo vya habari pia mnapaswa msaidie saidie. Na mimi nitakuwa na kipindi maalum, nitawaita nyinyi, hasa nyinyi watu wa Jambo na TV zote. Nataka nizungumzie kwa nini taifa letu linahitaji wanasiasa muhimu. Nitawaita kuelekea uchaguzi wa madiwani na uchaguzi wa bunge na rais. Nitajaribu, nimeongea kwa uchache, nitajaribu kuwaeleza Watanzania kwa nini siasa ni muhimu na kwa nini waepuke na watoa rushwa kuelekea kwenye bunge. Unapokubali kuchukua rushwa ya mtu anagombea ubunge, unamuingiza bungeni, unakuwa umejiua moja kwa moja kimaisha, kielimu na kila kitu. Kwa hiyo kama taifa tunahitaji watu smart, watu ambao wanaweza wakazungumza kuhusu wananchi wao na kuhusu taifa lao na kuhusu matatizo ya nchi yao na kuhusu nini kinasibu taifa lao. Tanzania inahitaji watu ambao wanaona kwamba kama taifa lazima twende huku, lazima twende huku, lazima tuachane na hili, lazima tufanye hiki kwa maslahi ya taifa letu. Watu ambao ni majasiri. Tunahitaji ndani ya bunge na ndani ya nchi hii kuwe na watu jasiri. Kama leo hii tusingekuwa na SGR, tusingekuwa na bwawa la umeme. Tunahitaji watu wanaoweza kuamua kwamba tunaamua kufanya jambo kwa maslahi ya watu, tufanye, si kwa maslahi ya mtu na familia yake. Hapana. Tunahitaji watu ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa maslahi ya watu, kwa maslahi ya raia, si kwa maslahi ya mtu na familia yake. Kwa hiyo lazima raia waangalie kwamba tunakokwenda sasa kuelekea kwenye ubunge, madiwani na urais, wahakikishe kwamba wanatafuta watu mahiri na watu wazuri ambao wanaweza kuwasaidia katika maisha yao. Katika maisha yao. Si kumsaidia mtu kwa sababu kakupa 10,000 ukamchagua, hapana. Lazima watu na nyinyi waandishi wa habari pia toweni elimu kwa raia hawa ambao wanadhani kwamba siasa si jambo muhimu. Siasa ni jambo muhimu sana katika maisha yao.